Habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Deogratias, ni mkurugenzi wa kampuni ya The Miracle Diet. Kampuni inawasaidia wagonjwa wa kisukari jinsi ya kutokomeza ugonjwa huo kwa kutumia vyakula asilia kabisa. Leo nimesema niwakumbushe kidogo majukumu yenu. Kwanza niwape hongera kwa wale ambao wamepambana na kuweza kufikia malengo, na wale ambao wapo kwenye grupu. Kuna watu wana miaka 2, kuna watu wana miaka 3, kuna watu wana miaka 4, kuna watu wanaingia mwaka wa 5. Naona kuna watu wanaingia mwaka wa 5 wakiwa kwenye grupu na bila kuchukua hatua yoyote, na wakati huo huo huu ugonjwa unaendelea kuwachakaza. Sasa yani nimesema tukumbushane kwa sababu moja. Unapokuwa una haya magonjwa tunasema lifestyle diseases. Ni magonjwa, tunapoongea lifestyle ni jinsi unavyokula na jinsi unavyokunywa, jinsi unavyoishi kila siku. Kuna mtu alipata sukari kwa ajili ya lifestyle za ulevi uliopitiliza, ukaenda ukaathiri kabisa mwili, ukasababisha uchakavu wa mwili na akapata magonjwa kama hayo, sukari, pressure, kwa ajili ya uchakavu wa mwili ambao umesababishwa na labda ulevi uliopindukia. Ni moja kati ya chanzo. Lakini pia kuna watu ambao wamepata kisukari kwenye ulaji mbovu, tunasema mbaya, kwa sababu mwingine hata kwa siku yeye alikuwa sio yeye atasema sio, alikuwa sio mlevi, lakini alikuwa anatumia soda 4 5. Kwa ina maana naye ulevi wake ulikuwa upo kwenye soda. Unaona? Mwingine alikuwa ndio hivyo, yeye hawezi kwa siku kupita bila kutumia chapati 3 4, na hivyo hivyo majuisi yenye sukari mingi, yani yale maisha ambayo sio mazoezi tulisahau. Sasa kuanzia mmeingia hapa kwenye group, tulikuwa tunafundisha sana masuala ya ulaji wa vyakula, kwa sababu tunaamini 90% ya magonjwa yanayowatesa binadamu kwa karne hii ambayo tupo ni magonjwa ambayo yanasababishwa na ulaji wako na unywaji wako, 90%. Naelewa, eh? Na ndiyo yanaitwa magonjwa sugu, kwa sababu watu wengi sana wamefeli kupata elimu sahihi. Yani sio kwamba kufeli, ni kwamba wengine wamejizima tu data. Maana kama ungefeli ni kwamba upo hapa kwenye group, upo hapa mwaka wa 3, wa 4, wa 5, mwingine ana mwaka, mwingine ana miezi kadhaa, lakini anafundishwa vyakula vya kuviacha, lakini yeye anachokiamini yeye kuwa binadamu hauwezi kuishi bila kula tuseme ugali. Sasa hayo ni makosa makubwa, kwa sababu kwanza dunia nzima sio kwamba watu wote wanakula ugali. Hiyo ndio muelewe vizuri kabisa kwa wale ambao mligoma kubadilika. Lakini unapokuwa nao magonjwa niliwataja hapo, kisukari, pressure, vitambi, uzito mkubwa, yani maamuzi yapo mikononi mwako. Uamue kuishi nayo au uamue kuyatokomeza wewe mwenyewe. Unanielewa vizuri? Sasa wewe umefanya maamuzi gani? Umeamua kuyafuga au umeamua kuyatokomeza? Kwa mfano, Kuna mtu hapa yupo tu ana uzito mkubwa. Ukimwambia uzito mkubwa ni ugonjwa, mnagombana kabisa. Oh, wewe dokta unatutishia hivi na hivi. Sio kwamba nakutishia. Madhara ya uzito mkubwa, tutarudi kwenye kisukari, tutarudi kwenye presha, tutarudi kwenye matatizo ya moyo, tutarudi kwenye matatizo ya figo. Unaona, magonjwa yote ya mifupa, maumivu yote. Hapo tumeongelea tu uzito mkubwa. Sasa huyu mtu wa uzito mkubwa mnatakiwa mumsaidiaje? Mtu mwenye uzito mkubwa kwenye matibabu yetu sisi kama tunatibu chanzo, maana tunaelewa chanzo cha uzito mkubwa, chanzo cha sukari, cha presha, cha vitambi, matatizo ya moyo ni kimoja. Ndio maana unakutaga kuna mtu mwingine yuko hapa, hata ukiuliza hapa kwenye grupu, mtu atakwambia ise, mimi tatizo langu lilianza kama vile uzito mkubwa, nilikuwa na uzito mkubwa sana, baadaye uzito ukaenda ukakata ghafla, ndio tayari nikagundua kuwa nina sukari. Sasa wewe usisubirie mpaka uzito uanze kupungua ghafla wenyewe, maana sio kwamba utakuwa unapungua kwa wewe kupenda. Umesikia? Hautakuwa uzito huo unapungua kwa wewe kupenda. Uzito huo utakuwa unapunguzwa na ugonjwa, kiasi kwamba sasa hautakuwa unapungua, wewe utakuwa unakongoloka. Afadhali ya sasa hivi wewe kama haujafikia katika hizo changamoto, unaweza ukafanya maamuzi, nataka nipungue mpaka labda kilo 70 au kilo 65 kutokana na urefu wako, kutokana. Lakini utakaposubiria sasa ugonjwa ukomae ndio uanze kukupunguza, utashangaa yani BMI yako unatakiwa kuwa na kilo 70, lakini uzito utakata mpaka utakuja kwenye kilo 30 huko. Unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo angalia wewe, je, ulaji wako unafuga ugonjwa huo wa kisukari au umeamua kuutokomeza? Chochote kile unachoamua kukifuga kinatarajiwa kuzaa. Naombeni mnisikilize kwa makini. Unapoamua wewe tayari ni mgonjwa wa kisukari, lakini unapoamua mimi nitakula kila kitu, nitakunywa na dawa, umeamua wewe kuufuga huo ugonjwa kwa sababu moja. Yaani umeamua unakula vyakula vyenye sukari, vinapandisha hiyo sukari yako kila siku, alafu wewe unatumia dawa unashusha sukari ambao unaipandisha wewe mwenyewe. Unaelewa kitu kinachotokea? Kama ulikuwa unatumia vidonge labda asubuhi tu, kinachokuja kutokea ni kwamba hiyo dozi ya kidonge haitatosha, kwa sababu wewe umeng'ang'aniana na vyakula vile vile vilivyokusababishia magonjwa. Kwa hiyo kitakachokuja kutokea, utajikuta kama ulikuwa unatumia tu kidonge kimoja kwa siku, utaongezewa asubuhi, kimoja asubuhi, kimoja jioni, kwa sababu unaendelea kula vyakula ambavyo vinafanya ugonjwa kuwa sugu. Na wakati kawaida, kama unayo magonjwa yasiyoambukiza, hatua ya kwanza sio kutumia dawa. Sisi hapa tumeanza kukufundisha wewe kubadilisha tabia zako za ulaji, kwa sababu tunaelewa gia namba 1 ni wewe kwanza kubadilisha. Kuna watu hapa wanabadilika tu ndani ya wiki, wameshaanza kupata nafuu kubwa sana, lakini na kuna wengine ambao wapo hapa, lakini wao ukimwambia wanaweza kuishi bila kula ugali, anakuona wewe ni tapeli. Naona tena wengine anasema oh, nyie ni tapeli kwa sababu mmekuwa wengi sana kwenye mtandao. Wagonjwa wamekuwa wengi wa kisukari pia. Unaona? Kwa hiyo yani mwingine unaposema hivyo bado upo kwenye group na uchukue hatua. Basi kama unaona unachofundishwa ni utapeli, usinunue product yoyote kutoka kwetu. Fanyia kazi masomo, kwani sisi tumeshakwambia Ukitaka kutokomeza tatizo lako ndani ya muda mfupi zaidi, unatumia Miracle Diet. Lakini ukitaka bado kuna njia za matibabu ya aina mbili, ya muda mfupi na ya muda mrefu. Kama ukiamua kubaki kwenye vyakula bado vitakusaidia, lakini vitakuchukua muda mrefu. Ndio maana tuna watu ambao wamepona, wapo wengi tu hapa kwenye magrupu. Cha msingi sisi tunachokutaka wewe ubadilishe tabia. Baadaye wewe unakuja kuwa, yani unakuja kuwa siwezi kusema ni mzigo kibinadamu, yani maamuzi yako wewe ambao ungeweza kuyafanya sasa hivi yangekuwa ni sahihi zaidi kwa familia yako. Sio yani, kwa mfano wewe uko hapo una miaka 30 tayari una sukari, umesikia, na una watoto bado wadogo, wengine hawajaanza hata shule. Kwa kitendo cha wewe cha kukufanya tu uweze kubadilisha tabia zako za ulaji, utaweza kuja hata kufika huko ukamaliza tatizo lako. Nasema unaweza kumaliza tatizo lako kabisa na ukaishi na familia yako mpaka ukasomesha na watoto wako. Sasa hivi wewe una miaka 30, magonjwa yameshakushambulia, watoto bado wadogo, unakuja kumwachia nani hao watoto eh? Utamwachia mme au utamwachia mke? Isitoshe, jichukulie wewe kama wewe, familia yako, wazazi wako wanakutegemea, watoto wako wanakutegemea. Naona sasa kama watoto wako wanakutegemea na wazazi wako wanakutegemea huko kijijini kwenu, kwa hiyo wewe usipofanya tu maamuzi ya ngoja niachane na hivi vyakula hatarishi, kesho na kesho kutwa hautakuwa na uwezo wa kwenda kazini. Wale wazazi waliokuwa wanakutegemea wewe, nini kinakuja kutokea? Wanaishije? Haya, jichukulie watoto wanasoma shule za gharama tayari wapo huko, wewe umeshindwa tu kusema hapana kwa vyakula hivyo hatarishi. Je, nini kinakuja kuwatokea? Leo hii umeshindwa kwenda kazini kwa sababu tu ulishindwa kuachana na hivyo vyakula hatarishi ili uweze kupambana na ugonjwa wako. Unanielewa vizuri ndugu yangu? Kwa hiyo all in all, kuweni watu wa vitendo, kuweni watu wa vitendo basi. Yani kizuri zaidi, mwili wako wewe ukibadilika siku 90, na wenyewe mwili wako umebadilika, umeenda viwango vingine. Kwa mtu mwenye uzito mkubwa, kwa mtu mwenye sukari, kwa mtu mwenye presha, umeona? Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo tukiamua kuyafuga madhara yake ni makubwa zaidi. Wewe umeamua kufuga kisukari, kama unakula sijui ugali ngumi, sijui mkate wa brown, wewe umeamua kufuga kisukari, unanielewa? Sasa kama umeamua kukifuga, uelewe madhara ya kisukari. Kuna uono hafifu, sukari kama tu imeshaanza kama sukari, ukishindwa kuidhibiti sukari, pressure na yenyewe itakuja. Nasemaga haya magonjwa ni pacha. Watu wanasema hivyo kwa sababu chanzo ni kimoja cha hayo magonjwa, ni madhara ya insulin kuwa juu kwenye damu, tunasema insulin resistance. Sasa ukitaka kuyapambana na magonjwa hayo lazima urudi kwenye group usome. Kuna vyakula tulisema vyakula hatarishi ambavyo hutakiwi kuvitumia na kuna vyakula ambavyo vinatakiwa. Tumekupa mpaka ratiba ya chakula ili wewe kuweza kupambana nayo magonjwa. Lakini sasa kama umeamua kuyafuga kuna sijui wewe utaita faida au utaita sijui ni hasara zake, kwa sababu kama umeamua kula kila kitu na kutumia madawa maisha yako yote, una gharama za kugharamikia madawa maisha yako yote hizo tunazoziongelea. Maana kuna mtu hapa ukimwambia oh, sijui achana na ugali, gharama sana. Hivyo vyakula unavyofundisha ni gharama sana. Sisi maskini hatuwezi kuvimudu. Elewa, tunapoongelea kisukari, presha ni magonjwa ya lishe, hakuna cha maskini wala cha tajiri. Kwa ulaji wako na unywaji wako ndio amekufikisha hapo, na ndio maana tuna matajiri wenye afya njema na tuna maskini wenye afya njema. Na nadhani hapo unielewe kabisa. Sasa kama wewe umeshindwa tu kuachana vyakula ambavyo vimekusababishia wewe magonjwa, unapoendelea kuvitumia sasa hivi wewe ulichokigundua ni kisukari, lakini tuangalie kuna madhara ya sukari, kuna matatizo ya figo, kuna uono hafifu, yani upofu, inakusababishia kuwa kipofu. Inakuletea vidonda ambavyo haviponi. Vidonda visipopona, nini kinachoenda kutokea? Unaenda kukatwa miguu. Unaona? Hiyo hiyo sukari inapokuwa juu kwa muda mrefu inaweza ikakusababishia stroke, ukaparalyze kabisa. Naelewa eh? Kwa hiyo hebu tukisema figo, kuna watu wanafanyiwa dialysis mpaka mara 4 kwa wiki. Wapo hapo kwenye grupu, walikuwepo wengine wamepata nafuu, wametoka huko. Sasa hayo ni madhara ya hiyo sukari, ni madhara ya wewe kushindwa tu kusema aisee, mimi sitaki tena vyakula vya wanga, sitaki tena mamikate ya brown, sitaki tena kubadilika. Sasa tunachokiongelea, kama wewe unashindwa tu kusema hapana kwenye ugali, unasema maisha ni magumu, hauwezi kuacha ugali. Mwingine hauwezi kuacha ugali, hauwezi kuacha chakula ambacho kilikulea. Ina maana unajiandaa kuja kufanya matibabu ya figo. Sio matibabu, kusafisha figo. Kusafisha figo sio matibabu ya figo, ni kwamba figo zimefeli kwa sababu ya ni moja kati ya madhara ya kisukari. Kwa hiyo umeshindwa kuachana na vyakula ambavyo vimekusababishia kisukari. Kwa hiyo tunapofundisha haya masomo tuna maana kubwa sana. Tunawafundisha hapa bure kabisa. Napoteza MB zangu za kutosha. Naona natumia bando nyingi sana kuelekeza. Lakini wewe unapokuwa huko hapa afu ushindwa kabisa kuchukua hatua mpaka ifikie hatua sasa mwingine anakuja kukupigia simu. Yaani kila nikirekodi ujumbe kuna kitu tu lazima kinatokea. Unakuta mara mbili mara tatu umepigiwa simu, dokta, mimi nipo hospitalini sasa hivi ndio wanataka kunikata miguu. Unauliza upo kwenye grupu? Ndio. Mwaka wa ngapi? Mtu anakuambia mwaka wa 3. Unaona? Sasa unamwambia kawaida siwezi kuongea na daktari nikamkataza kufanya hivyo kwa sababu yeye katumia vipimo. Ametumia vipimo ambavyo vimeonyesha kama mguu umeoza kwa 75%, ule mguu utakuletea kansa. Kwa wanautoa ili usiendelee kuozesha sehemu nyingine. Mnanielewa ndugu zangu? Lakini ni vizuri sana huyo huyo mtu kama kuanzia miaka 3 iliyopita alikuwa kwenye grupu, angechukua hatua, sasa hivi asingekuwepo hapo alipo. Si mnaona? Kuna mwingine ameingia hapa kwenye grupu, yeye ana uzito mkubwa tu. Baada ya kumueleza madhara ya uzito mkubwa, kwa huo uzito mkubwa ni ugonjwa kama kisukari, presha. Iko kitambi ni ugonjwa kama kisukari au presha. Kitambi, uzito mkubwa ni magonjwa kama sukari tuna presha kwetu sisi. Mtu anakuambia wewe acha kunizingua hivi na hivi, unamwambia sasa haya ndio madhara yake, usipodili nao sasa hivi baadaye itakuja kukuletea madhara ya sukari baadaye. Sasa hivi wewe umeona, oh, nimeenda kupima nikaambiwa sina kisukari wala sina presha. Anakwambia hivyo, lakini wakati huo uzito mkubwa wenyewe ni moja kati ya dalili, ni moja kati ya dalili za magonjwa hayo ya kisukari na presha. Kwa tayari kuna, ndio maana kuna masomo ambayo nilifundisha hapo kipindi cha nyuma, kuna hatua za magonjwa, kuna stages of diabetic.
Kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa kuna hatua za mwanzoni uzito unaweza ukazidi tu, au mwingine akapata tu uono hafifu tu na akaenda kupima asionekane kuwa tayari ana sukari, lakini zile ni dalili za mwanzo. Na ndio maana kuna mtu mwingine hapa ana kisukari, lakini ukimuuliza he, ulianzaje? Oh, nilikuwa ofisini nikashindwa kuona, nikapelekwa hospitalini, yani anakuja kuambia mwingine nilikuwa natumia miwani kila mwezi naenda kubadilisha lensi tu. Unaona? Yani mpaka yeye kuja kugundua kuwa na sukari. Lakini kuanzia alipoanza kupata matatizo ya kuona tayari ilikuwa ni moja kati ya dalili za hayo magonjwa. Kwa mnaona ndugu zangu, kuna mtu ambaye anakwambia leo hii mimi nina kisukari, lakini yuko kwenye grupu miaka 3, ana mwaka mzima umepita, ana miezi 6, anakwambia kapima juzi. Ulivyoingia huku ilikuwaje? Ah, nilikuwa najisikia tu ganzi. Ganzi ilikuwa ni moja kati ya hizo dalili za sukari. Naona. Kwa kuna vitu ambavyo jitahidini kuwa wapo. Yaani mbadilike pia. Mbadilike. Bila hivyo yani mnatembea na magonjwa ambayo mlitakiwa kuwa mmeshayatupa. Mnatembea na magonjwa ambayo yani maamuzi ya kuyatupa mpo nayo, sio kuyafuga. Ukifuga chochote kile unatarajia matokeo. Ukifuga kisukari, yani matokeo yake ni mabaya zaidi. Kama sio wewe kwako wewe huyaoni kuwa ni mabaya, lakini una watoto wapo mikoani huko, wapo kazini, wewe uko huko kijijini. Leo hii watoto wanasikia, oh, mama yetu sukari imemzidi, mama yetu hivi na hivi. Unavyofikiria, unapofikia huko, hawa watoto watafanya kazi watakaa kabisa ofisini kwa raha kabisa, wewe uko umezidiwa. Haiwezekani. Lakini unaweza wewe ukabadilisha matokeo yako faster leo hii. Na kibaya zaidi, wengi sana mnaapa magonjwa majina, magonjwa ya uzee, magonjwa ya uzeeni. Hapana. Kuna wazungu wanakuja huko Afrika wanaoa vibinti vyetu vya miaka 20 na ni wazee wa miaka 70 na huko. Wenzetu walipata elimu za ulaji, wapo vizuri. Kwa hiyo sio magonjwa ya uzeeni, haya ni magonjwa ya lishe. Kwa wewe kama unataka kuja kuishi vizuri huko uzeeni, usisubirie mpaka uzeeni ndio ubadilishe tabia. Anza sasa hivi mapema, una miaka 25, 30, anza mapema. Unaona? Anza mapema ili uweze kuja kuishi vizuri bila ya magonjwa yasiyoambukiza. Na kama tayari wewe umeshakuta sasa, yameshakukuta, usikate tamaa, badilisha tabia zako. Ni mimi Deogratias, ninayejali afya yako. Naomba ujumbe huu share kwenye magrupu mengine. Kuna wengine wengi sana wamepotea. Wewe ambao umefaidika, kuwa msaada kwa wenzako. Watumie tu ujumbe. Namba zetu za simu ni 0787 35 33 80. Unaweza ukatutumia ujumbe kwenye WhatsApp, au kama unahitaji ofa ya matibabu ya muda mfupi zaidi, tupigie simu kwa namba hiyo hiyo 0787 35 33 80. Karibu.